Kuna maisha ya watu yamegharimika mpaka sasa unaisikia Injili. Injili sio kitu cha kuchezea. Injili sio kitu cha kukitizamia kama ni kitu cha mchezo mchezo. Injili imegharimu hata kazi za watu. Watu wameacha kazi wakamfuata Yesu ili wewe upate Injili. Watu wamegharimika, wamekosana na ndugu zao, wameachana na maisha yao ya kale, wamefuata Yesu. Si kitu rahisi Injili. Injili imefanya watu walale njaa ili wewe upate neema. Injili imefanya watu wateseke. Injili imefanya watu wapate shida ili wewe upate neema. Injili imefanya watu walale makanisani. Injili imefanya watu walale hata kwenye vituo vya polisi. Injili si kitu cha mchezo. Injili ni gharama. Injili imegharimu maisha ya watu. Mitume 12 wa Yesu Kristo waligharimu maisha yao. Walikufa vifo vya aibu, walikufa vifo vya uchungu na mateso makubwa. Injili ni gharama. Mathayo aliuawa kwa upanga huko Ethiopia leo baada ya kuonyesha imani yake dhidi ya kanisa la Kristo. Alijeruhiwa mpaka kufa, vidonda vikali visivyopona mpaka vikamletea mauti. Leo injili inachezewa. Leo injili inaonekana ni kitu cha kawaida. Leo injili watu wanaichezea. Leo injili watu wanafanya sehemu ya kupatia fedha na mali. Injili, Mathayo yeye aliuawa huko Alexandria, Misri, baada ya kuangushwa na farasi na kukosa msaada, mwisho akapoteza maisha. Injili sio kitu cha kuchezea. Injili sio kitu cha kukizoea. Injili sio kitu cha kujipatia fedha na kujinufaisha. Injili ni gharama. Luka alinyongwa huko Ugiriki. Hii ilitokana na kuonyesha msimamo wake mkali dhidi ya Kristo. Injili ni gharama. Injili si kitu cha kuamka asubuhi na kusema wewe ni pasta. Injili ni gharama. Injili na mapito, injili na mateso. Watu waligharimika, watu walisurubika. Yohana alitumbukizwa kwenye pipa la mafuta linalochemka huko Roma, Italia sasa. Hata hivyo hakufa kwa miujiza, maana Mungu alimprotect, maana Mungu alimhifadhi na kumlinda. Wakampeleka huko kwenye kisiwa cha Patmo ili afe, lakini bado hakufa kwa sababu Mungu alimwekea ulinzi. Kulikuwa kuna kitu special kwa ajili ya maisha yetu ya sasa. Akapelekwa gerezani huko alikofungwa. Biblia inatuambia kwamba ndiko akapata ufunuo ule tunaosoma sasa, ufunuo wa Yohana. Alipata katika namna ya miujiza, alipata katika namna ya tofauti. Mungu alimwekea ulinzi ili aweze kupata ufunuo maalum kwa ajili ya kanisa la leo. Injili ni gharama. Injili imegharimu maisha ya watu. Petro alisulubiwa kichwa chini miguu juu. Walitaka kumsulubu kama Yesu, akasema siwezi kusulubiwa kama Yesu, mimi nisulubisheni kichwa chini miguu juu katika msalaba wenye nembo ya X. Petro alisulubiwa mpaka akapoteza maisha. Injili ni gharama. Soma Yohana 21 na ule mstari wa 18. Yakobo alikuwa ni kiongozi wa kanisa huko Jerusalemu, Israeli ya sasa. Yeye alitupwa kutoka juu ya mnara mpaka chini. Mnara ulikuwa na urefu karibuni mita 100, na alipogundua kwamba alipoanguka hajafa, wakampiga kwa mawe mpaka akafa. Yakobo akapoteza maisha akiwa anapigwa na mawe huko anajiona. Injili ni gharama. Injili imegharimu maisha ya watu. Ukisikia injili heshimu sana, kwa sababu kuna watu wamekufa, kuna watu wamepoteza uhai kwa ajili ya injili, kuna watu wamepoteza familia zao kwa ajili ya injili, kuna watu wamepoteza vitu vyao vya thamani kwa ajili ya injili, kuna watu wamegharimu hata kazi zao za kimaisha zimepotea kwa ajili ya injili. Injili ni gharama. Usione mtumishi wa Mungu ameinuliwa, kuna kipindi amepita, kuna kipindi amepitishwa. Huwezi ukaamka asubuhi ukasema nataka niwe na watu 800. Huwezi ukaamka asubuhi ukasema nataka niwe na watu wengi. Injili sio miujiza mikubwa. Injili ni uwezo wa Mungu letao wokovu kwa watu wote. Injili ni nguvu ya Mungu. Injili ni tumaini la kufika mbingu mpya ambako kwa mwana wa Adamu atatupa pongezi na kusema poleni wanangu kwa mateso makubwa. Injili ni ushujaa. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Unaweza ukatamani nikutumie bii yake ya haya mahubiri au ya historia ya mitume 12 wa Yesu Kristo na vifo vyao. Unaweza ukaja inbox kwa namba zifuatazo: 0682 42 27 79. Mungu akubariki sana. Karibu kwa ajili ya maombi na maombezi, mialiko ya kihuduma au mambo ya Injili. Mungu na akubariki sana.